Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha Afya ya Jamii. Leo ni siku nyingine tena ambayo tumepata kibali tena cha kuweza kuleta mafundisho mbalimbali hapa kwenye channel yetu hii. Kama basi ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, ni kuombe usiache kusubscribe, lakini pia usiache kulike, usiache kushare, lakini pia usiache kuweka maoni yako. Msimulizi wako na daktari wa leo utakuwa nami Dr. Tobias. Somo la leo linasema dalili na sababu za mimba kuharibika, au dalili na sababu zinazopelekea mimba kuharibika au mimba kutoka. Kitendo cha kuharibika kwa ujauzito kiutaalamu hutambulika kama spontaneous abortion. Ni kutoka kwa ujauzito ndani ya, mara nyingi ni ndani ya wiki 20 za mwanzo. Niseme tu kwamba tafiti zinaonyesha kuwa yapata 50% ya mimba hutoka, yani nusu ya mimba zinazotungwa hutoka. Wengi wao hupatwa tu na hali ya kukosa siku zao bila kujua kama walikuwa na ujauzito, na wengine wanajigundua. Pia tafiti zinaonyesha kuwa yapata 15% mpaka 25% ya mimba ambazo zimejulikana kwamba zimetoka. Hata hivyo, mimba nyingine hutoka siku chache tu baada ya kuingia. Sasa unawezekana kwamba una swali moja ambalo unajiuliza kwamba dokta, sasa ni kwa nini mimba zinatoka au ni kwa nini mimba hutoka? Kwenye video yetu hii nitakwenda kukupa elimu juu ya kutoka kwa mimba, lakini pia nitakupa na dalili zake, lakini pia na sababu zake. Kwa kawaida ni kwamba mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, dalili za kutoka kwa ujauzito, dalili ya kwanza ni kwamba ni kutokwa na damu ambayo inaweza kuongezeka kadri ya muda unavyoenda. Lakini pia pointi nyingine ni kwamba unaweza kuhisi maumivu ya tumbo au wakati mwingine kupata uchovu, maumivu makali ya mgongo, kupatwa na homa inayochanganyikana na moja ya dalili ambazo nimezitaja hapo awali. Lakini pia dalili nyingine namba 6 ni kwamba sababu za kutoka ujauzito ni maumivu ya chango kupitiliza. Maumivu ya chango kupitiliza. Nadhani naposema chango wamama wananielewa ni kitu gani ambacho ninachomaanisha. Kwa hiyo sababu ya sita nimesema ni ujauzito ambao unakuwa na maumivu ya chango kupitiliza, unakuwa na maumivu ambayo yamepitiliza. Nikombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, usiache kusubscribe, lakini pia usiache kushare, usiache kuweka comment yako hapo chini, na sisi pia tutakuja kujibu maswali yako yale ambayo utakayokuwa umeyauliza. Leo utakuwa nami Dr. Tobias ambaye nipo kwenye kipindi cha wakati huu. Naomba sasa niweze kuendelea. Mimba nyingi hutoka kwa sababu kuna matatizo kwenye genetics za mtoto, na si kosa la mama ama la baba. Wakati mwingine tunaweza kulaumiana kwamba huenda ni kwa sababu ya mama amefanya hivi na hivi au baba yuko vile na vile, lakini hapa hakuna ambaye anayekuwa na kosa wala hakuna ambaye anayeweza kulaumiwa. Hii ni kutokana na maumbile ya mtoto kuwa na shida katika ufanyikaji. Sababu nyingine za kutokwa na ujauzito ni kama vile labda tuseme namba 1, sababu nyingine ni kwamba ni maambukizi. Au niseme tu kwamba watu waishio na baadhi ya maambukizi kama PID ama HIV wanaweza kuwa hatarini. Lakini pia namba 2 ni kwamba ni kuwa na maradhi kama kisukari ama maradhi katika tezi ya typhoid. Lakini pia namba 3 ni kwamba matatizo katika homoni, hiyo pia inaweza ikachangia mimba kutoka, matatizo katika homoni. Lakini pia mfumo wa kinga kuondoa mimba, mfumo wa kinga ya kuondoa mimba, hiyo namba 4. Lakini pia point yangu ya 5 ni kwamba shughuli na maumbile ya mama, hiyo pia inaweza kuchangia, shughuli na maumbile ya mama, hiyo pia inaweza kuchangia mimba kutoka. Lakini pointi nyingine ya 6 ni mfuko wa mimba kuwa na matatizo. Mfuko wa mimba unapokuwa na matatizo, basi inaweza kupelekea mimba kuwa zinaharibika mara kwa mara. Nimalize tu kusema kwamba mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha afya ya mwanamke au afya ya jamii, niseme tu kwamba Pia kuna mwanamke anaweza kuwa na nafasi kubwa ya kutokwa na ujauzito, kama vile mtu ambaye atakuwa na umri wa zaidi ya miaka 35. Yaani kama utabeba mimba ukiwa na umri kuanzia miaka 35 na kuendelea, basi unaweza kuwa katika hatari ya mimba kutoka. Lakini pia kipengele cha pili au pointi yangu ya pili ni kwamba au endapo utakuwa una maradhi kama kisukari au maradhi ya tezi ya typhoid, hiyo pia inaweza kusababisha wewe mimba kuweza kutoka. Hizo ni baadhi tu ya dalili ambazo zinazoweza kupelekea mimba kuharibika. Lakini pia point yangu ya mwisho ni kwamba kama una kawaida ya kutokwa na ujauzito zaidi ya mara tatu, yaani inamaanisha kwamba kama utakuwa ujauzito umetoka kwa takriban mara tatu kwenye maisha yako, basi inawezekana kwamba mfuko wako wa uzazi ukaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo ni vizuri uweze kumuona daktari na kupata ushauri ili kwamba uweze kuelewa ni kitu gani ambacho unachotakiwa kukifanya. Hii ni sehemu ya kwanza tu, lakini pia kwa sababu ya muda wetu nitaweza kurudi tena na sehemu ya pili ya tutaendelea na dalili za mimba kutoka, dalili za mimba kutaka kutoka, na nafikiri mwishoni nitakuja niweze kueleza ni namna gani ambavyo unavyoweza kupata tiba au unavyoweza kupata kinga ili kwamba kuhakikisha kwamba matatizo ya mimba kutoka hayatoki, hayajirudirudi tena kwenye maisha yako. Ulikuwa nami Dr. Tobias, asante kwa sababu ya kunisikiliza. Nikuombe tu usisahau kusubscribe, lakini pia inawezekana haujaelewa vizuri. Mahali ambapo utakuwa haujaelewa vizuri, basi ni vizuri uweze kuweka maoni yako hapo ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Nikushukuru kwa muda wako, nikushukuru sana kwa sababu umechagua kutazama channel yetu hii. Asante sana, uwe na wakati mwema hadi hapo kipindi kingine kijacho, muda na wasaa kama huu huu. Asante sana.